Kwenye mkutano wetu na waandishi wa habari, mkutano ambao unakwenda kufungua ukurasa mpya wa wanamichezo Tanzania, mkutano ambao unakwenda kufungua ukurasa mpya kwa wachezaji na watumishi wa Simba Sports Club. Mbele yenu tupo na wazungumzaji kutoka taasisi mbili tofauti ambazo hii leo zinakwenda kuandika historia, zinakwenda kutengeneza na kuanzisha kitu kipya ambacho kina manufaa makubwa kwa Simba Sports Club. Kulia kwangu mwishoni tunaye Bwana Hosea Chamba, yeye ni mwanasheria mkuu wa Simba Sports Club. Pembeni yangu kulia ni CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Kushoto mwisho kabisa ni ndugu Justin Mwandu, yeye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Mo Assurance, na anayemfuatia ni Mr. Gregory Fortes, yeye ni afisa mtendaji mkuu wa Mo Assurance. Na pembeni yangu hapa ni Bi Fatema Dewji, yeye ni mkurugenzi wa bodi ya wakurugenzi ya Mo Assurance, lakini vile vile ni mkurugenzi wa masoko wa Mo Brand. Kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya jambo jipya katika mpira wetu, kuandika historia mpya katika mpira wetu. Nyote mnafahamu mpira wa miguu ni mchezo wa nguvu, na mchezo wa nguvu mara nyingi huwa unazalisha majeraha mengi, huwa unaacha athari kubwa kwa wachezaji, na majeraha ndio kitu ambacho kinaizigharimu vilabu kwenye kuhudumia wachezaji wake. Lakini ili upate ufanisi wa mtu kwenye kufanya kazi, ni lazima awe yuko huru kwenye maradhi, kwa maana yeye mwenyewe kuugua, lakini vile vile watu wake wa karibu wanaomzunguka wakiwa wako salama ama wanaohakika kupatiwa matibabu, ndipo urahisi wa huyo mtu kufanya kazi kwa ufanisi inawezekana. Wote ni mashahidi hapa. Kama wewe unafanya kazi alafu nyumbani mama anaumwa, nyumbani mtoto anaumwa, nyumbani mke anaumwa, ni kwa namna gani inaweza kuathiri utendaji kazi wako? Na kinachopelekea kuathirika huko ni gharama za matibabu. Wote nafahamu ukubwa ama gharama kubwa za matibabu katika hospitali zetu. Sasa ili kuwafanya watendaji wa Simba kuanzia Simba Sports Club, Simba Queens pamoja na Simba Under 20 kuwa katika ufanisi wao, hii leo tumeamua kuwaletea hichi kitu ambacho tunawaletea kwa ajili ya kushughulika na afya zao. Mengi zaidi atakuja kuzungumza mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, atueleze kinagaubaga nini, kwa nini tuko hapa na kwa nini ni Simba pamoja na Mo Assurance.
Sikii jamani. Kwa niaba ya Simba Sports Club, kwanza tunawashukuru waandishi wa habari na wadau wote ambao wamejiunga nasi leo asubuhi. Tuko hapa kwa jambo la kihistoria. Tuko hapa na kampuni bora na kampuni kubwa hapa Tanzania, na tuko hapa kwa ajili ya wafanyakazi wote wa Simba Sports Club. Kama unavyofahamu, leo tuna mwakilishi wa bodi ya ligi, na kitu cha kwanza kwenye compliance ya timu, kama unasajili timu ya wanawake au timu kubwa au timu ya vijana, lazima uwe na bima yake. Simba kule nyuma tulianza mazungumzo na wadau wa bodi ya ligi, tulianza mazungumzo na kampuni mbalimbali, na lengo kuu ilikuwa kuhakikisha kwamba staff wote, wafanyakazi wote, wachezaji, technical bench, wafanyakazi wa ofisini watakuwa covered na bima yao. Miezi miwili iliyopita, mjumbe wa bodi Bwana Hassan Dewji pamoja na CEO wa Mo Assurance Mr. Gregory Fortes waliwasilisha proposal.
Sababu walisikia Simba imepita kwa kampuni A, B, C, D, na wao pia walisema sisi ni bingwa na tunaweza kucustomize program kwa ajili ya timu kama Simba. Huduma ya afya na bima ya afya kwa staff mbalimbali unaweza kupata kwa kampuni yote, but huduma ya afya na bima ya afya ikiwa tailored kwa ajili ya michezo, kwa ajili ya sports injuries, ndio kitu ambacho Mo Assurance wametufanyia leo. Leo tunaingia rasmi kwenye partnership na Mo Assurance as the official insurance partner of Simba Sports Club. Watakuwa na cover wachezaji wote, watakuwa na cover technical bench nzima, watakuwa na cover staff wote pamoja na familia zao, watu wanne wa ziada. Ukiwa staff, Ahmed Ali pamoja na mke wake na watoto wake wako covered. Ukiwa mchezaji, mke wako pamoja na watoto wako. Hii haijawahi kutokea. Pamoja na ile health coverage, wameongeza kifungo maalum ya sports related injuries. Kila siku naona kuna majeraha. Juzi tunaona Sadio, sijui kuna Shomari. Unajua waandishi nyinyi wataalam kufuatilia nani anaumwa nani haumwi. Kupitia udhamini wa Mo Assurance wametusaidia na wamejitolea kuinvest kwenye sports related injuries ya team. So hii partnership ni official insurance partner of Simba Sports Club na itakuwa na cover vitu mbalimbali. Inpatient, Bwana Gregory atatoa ufafanuzi, outpatient, dental, optical, sports related injury, maternity. Kuna funeral benefits leo kufiwa inatokea. Kule nyuma mtu amefiwa na mke wake, kule nyuma watu wamefiwa na watoto wao, iko covered. All kwa nguvu na uwekezaji wa Mo Assurance. So kama Simba tunajivunia sana, tunajivunia sana kwa sababu hii haijawahi kutokea na there is zero cost to Simba. Hii ni 100% sponsorship and partnership ya kipekee. Ukiangalia kule nyuma, ukiingia kwenye partnership na kampuni za bima, hata ikiwa sponsorship, kuna shilingi kadhaa taasisi inapaswa kulipa. But leo hii Mo Assurance pamoja na kutoa insurance coverage kwa watu 100 zaidi, wanaongeza fedha. So kuna in-kind insurance coverage pamoja na fedha, na kwa ujumla hii package thamani yake ni milioni 250 kwa mwaka. Tuwapige makofi Mo Assurance. Kama Simba tunajivunia kuwa na partnership na Mo Assurance, tunajivunia kufanya kazi na watu ambao wanajitolea zaidi, wameona mapungufu kwenye sports, wameona mapungufu kwenye average insurance coverage hapa Tanzania. Leo mchezaji akiingia kwenye kampuni yoyote, hamna tailor made program kwa ajili yao. Kuna zile za kawaida. But Mo Insurance wameenda mbali, wame customize program kwa ajili ya mahitaji yetu kama taasisi. Nadhani Bwana Gregory Fortes atatoa ufafanuzi zaidi na tuwashukuru kwa hilo. Mwisho kabisa nimkaribishe Dada Fatuma Dewji kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa Mo Assurance na pia mkurugenzi wa masoko wa brand ya Mo. Atakuwa anazungumza. Kama nilivyosema mwanzo, mazungumzo yetu haijaanza leo wala jana. Kuna wajumbe wengine walihusika. Bwana Hassan Dewji alifanya kazi kubwa kuhakikisha tumefika hapa, na kwa bahati mbaya na majukumu mengine hakuweza kufika, na Fatima kaja kumrepresent kwenye hii press conference, na tunawashukuru sana.